Ni katika maonyesho ya wiki ya viwanda ya wanawake yanayoratibiwa na Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania yalianza leo hii katika viwanja vya Posta Kijitonyama, Dar es Salaam, yenye lengo la kuwakutanisha wafanyabiashara wanawake kutoka mikoa yote ya Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania, Mwajuma Hamza, amezungumzia kuhusiana na maonyesho hayo yaliyoanza rasmi leo hii yanayotarajia kudumu kwa siku 10.
Leo tumeanza rasmi maonyesho yetu ya wiki ya viwanda ya wanawake, na maonyesho haya yanafanyika hapa viwanja vya Posta Kijitonyama. Maonyesho yameanza rasmi leo tarehe 26 na yanategemewa kudumu kwa siku 10 mpaka tarehe 7 mwezi wa 3. Katika maonyesho haya tutakuwa na siku ya ufunguzi rasmi ambayo ni kesho, na zoezi la ufunguzi litafanyika kuanzia saa 6 mchana kesho mpaka saa 10 jioni, na mgeni rasmi atakuwa Waziri wa Viwanda na Biashara, ambapo tayari tumeanza maandalizi pia kwa ajili ya ufunguzi wa kesho. Hivyo kikubwa sana tunawakaribisha Watanzania wote kwa rika zote, kwa nafasi zao, lakini pia wafanyabiashara, wajasiriamali, wakina mama ambao hawapo hapa, vijana kuja kutembelea maonyesho haya, kujifunza, lakini pia kuona bidhaa mbalimbali nzuri ambazo zinazalishwa na wanawake.
Kwa upande mwingine, Mwajuma Hamza amesema kuwa maonyesho hayo yataenda kusaidia kutathmini uwekezaji wa wanawake katika uchumi wa viwanda.
Malengo yetu ni kwamba haya maonyesho yanafanyika Dar es Salaam, yamewaleta wanawake kutoka nchi nzima, lakini tunategemea kwamba tutakuwa tunaandaa maonyesho kama haya kwa kanda, lakini pia lengo ni hilo hilo, kuhakikisha kwamba tunatambua shughuli za kina mama wanazozifanya, tunazitangaza, lakini tunawapa fursa ya kufahamiana na kuelimishana. Kwa hiyo tutafanya kanda tofauti tofauti kuanzia mwezi wa 5 tutakuwa tuna maonyesho ya aina hii kwa ajili ya kuwasaidia wakina mama kutangaza huduma na biashara wanazozalisha.
Lakini pia tumepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao wamekwisha jongea katika viwanja vya Posta Kijitonyama.
Mi kwa majina naitwa Miriam Lloyd Tenaka na jina langu la biashara ni Miloa Collections. Kusema ukweli ni kitu ambacho nimemshukuru Mungu sana kufika katika maonyesho haya kwa sababu ni mara yangu ya kwanza, sijawahi kushiriki. Kwa hiyo nilipenda nijifunze au niingie katika sekta hii ili nijue vitu vingi, nikutane na fursa tofauti tofauti, ili niweze kupata challenge, ili nizidi kujifunza zaidi kwenye sekta. Na mimi nimebezi sana sana kwenye vipodozi, lakini hata vitu vingine tunaweka pia. Sisi biashara zetu tunafanya Kibaha, lakini nilipenda kushiriki hapa ili nizidi kupata maendeleo zaidi kwenye kitu ninachofanya, nizidi kujifunza vitu vingi kutoka kwa wanawake wenzangu katika hii sekta ya wanawake na viwanda, kwa sababu ni kitu kizuri ambacho kitanijenga na kitaniendeleza mbele sana.
Kwa jina naitwa Luciana Mbalamwezi, ni mkurugenzi wa Julkudo Products. Nimejisikia vizuri kuwa sehemu ya maonyesho haya kwa sababu yameandaliwa kwa muda mrefu na wameandaa kwa ustadi mkubwa. Ninawaasa kina mama ambao wapo nyumbani waanze pale wanapoweza kuanzia, wasisubiri wapate kikubwa ndio waanze kufanya biashara. Waanze pale ambapo wanatakiwa kuanza, ana kidogo waanze biashara kwa imani, atakuwa. Akiamini kile anachokifanya atakuwa, akikipenda kile anachokifanya ataweza. Kila mwanamke asikae nyumbani, afanye, ajishughulishe kitu chochote kile.
Kwa majina naitwa Tekla Kasiani Shayo, natokea mkoa wa Kilimanjaro. Mimi ni mjasiriamali, msindikaji, nakausha bidhaa mbalimbali kupitia solar dryer. Kwa hiyo maonyesho nayaona ni mazuri kwa sababu TWCC imekuwa ikituwezesha kwenda kila mkoa kwa ajili ya kutangaza biashara zetu na kuuza. Yaani sio kwamba tunaonyesha tu, kwa hiyo tunauza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jukwaa la Wanawake Tanzania TWCC.
Maonyesho haya ya wiki ya viwanda ya wanawake yanatarajia kufunguliwa na Waziri wa Viwanda na Biashara. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.